Nafikiri mimi hataendelea kunipenda kwa sababu nasimamia haki. Wamemkamata mgombea wetu wa wenyekiti wa kijiji aliyekuwa amekata rufaa na rufaa yake inapaswa isikilizwe leo, na yeye aliambiwa leo ndo ahudhurie ili aisikilize hiyo rufaa. Ninavyozungumza hivi sasa ameshikiliwa na jeshi la polisi. Majina naitwa Hamadi Satira Ndambike Mbeale, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Cha kwanza ni mshukuru Mungu kwa uzima na uhai ambao ametupatia hii leo, na hatimaye sisi sote tumeweza kuifikia siku njema ya leo. Lakini zaidi ni washukuru ninyi waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Mbeya ambao mmejitokeza angalau kuja kupata taarifa mbalimbali hasa ambazo zinahusiana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao tunaufanya mwaka huu. Kwa kuanza, labda tu ni warudishe nyuma kidogo kwamba mkoa wetu wa Mbeya ambao mimi kama mtendaji mkuu una majimbo 7 na una wilaya zake 2, lakini mkoa wa Mbeya una kata 179, una mitaa 230, una vijiji 533 na una vitongoji 2817. Na sisi sote kwamba tunakumbuka kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambao tunashiriki kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana ya wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wao, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa serikali za halmashauri za vijiji, kwa maana ya wajumbe mchanganyiko na wajumbe wa kundi la wanawake. Kwa ujumla wake ukikalculate kwenye hesabu ya kawaida, sisi Mbeya tulipaswa tuwe na wagombea wengi zaidi ya 13,000 kuelekea 14,000 hivi kwa nafasi zote. Sasa nafikiri ni leo nisizungumze nafasi sana za wajumbe, lakini ni washukuru viongozi wangu wa majimbo na wilaya kwamba kwa sehemu kubwa zaidi ya asilimia 75 80 sisi Chadema tuliweza kuweka wagombea kwenye maeneo mbalimbali, kwenye ngazi mbalimbali, kwenye hizo nafasi ambazo ndizo zinakwenda kupigiwa kura tarehe 27. Naomba kwa leo nizungumze kwenye engo ya wenye viti, kwa maana ya wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Mkoa wa Mbeya kwenye engo tu peke yake ya wenye viti tulipaswa tuwe na wenye viti zaidi ya 3,000. Na sisi Chadema, ashukuriwe Mungu, tuliweza kufanikisha zaidi ya asilimia 85 kuelekea 90, zaidi ya wenye viti 2500 walijitokeza kugombea nafasi mbalimbali, wengine wakiwa ni wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Ashukuriwe Mungu, hilo zoezi tuliweza kulifanya, na nawashukuru viongozi wangu na wanachama wote ambao walihusika kwa namna moja au nyingine. Ishu kubwa, tuna sehemu tatu ambazo ili uchaguzi ufanyike tunapaswa tuzipitie, ambazo mimi ni muhimu na nimeziainisha kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa ni kipindi cha uchukuaji wa fomu na urejeshaji wa fomu, ambao Chadema pamoja na changamoto zake tuliweza kuchukua fomu kwa muda mwafaka na kurejesha kwa muda mwafaka, kwa maana ya tarehe 1, tarehe 26 mpaka tarehe 1 Novemba ambapo zoezi liliweza kufungwa. Pamoja na changamoto nyingi ambazo nilikwisha kuzieleza huko, watendaji wametusumbua, wamefanyaje, mara nini, mambo mengi, lakini Mungu ni mwema, tuliweza kurejesha fomu kwa hao watu ambao walijitokeza kugombea zaidi ya 2500 kwa ngazi ya wenye viti pekee. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya uteuzi ambayo kwa mujibu wa kanuni tarehe ya uteuzi ilikuwa ni tarehe 8, na hapa pametokea changamoto kubwa sana hasa kwa chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kati ya viongozi wote ambao nimewasema wagombea, lakini tuna namba kubwa ambao wasimamizi wasaidizi wa ngazi za mitaa, wa ngazi za vijiji waliwaingua wagombea wangu ama hawakuwateua wagombea wetu wa chama kwa sababu ambazo ni kinyume na kanuni, na miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka huu 2024. Sisi sote tukumbukwe kwamba ukisoma kanuni ya uchaguzi nambari 15 na nambari 16 zinaeleza sifa mahususi za mgombea. Ukisoma kanuni ya 16 inaeleza sifa ambazo zinaweza zikamfanya mtu akose sifa ya kugombea. Kwa ukisoma 15 na 16 ndo msingi pekee ambao unatuongoza sisi sote kuhakikisha huyu ni mgombea halali ama sio mgombea halali, huyu ana sifa ama huyu hajaqualify kuwa na sifa hizo. Zaidi ya wagombea 300 kwa hatua ya kwanza hawakuteuliwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye ngazi ambazo nimezisema, ambao ndio walikuwa wasimamizi wakubwa, na sababu walizozitoa ambazo zipo nje kabisa na kanuni, kwa sababu Chadema sisi tulienda semina, viongozi wetu na makatibu wetu, kuanzia tu viongozi sisi wa mkoa, tushukuru chama taifa, chama kanda, viongozi wetu tuliingia semina na tulijaza fomu hizo kwa pamoja tukiwa chini ya wanasheria na viongozi wetu wa kanda na taifa wakiwa wanatuongoza. Na semina hizo hizo zilishuka kwenye ngazi za majimbo na ngazi za wilaya, ngazi za kata, ngazi za matawi na kumfikia mwanachama mmoja mmoja, ikiwa ni pamoja na wagombea. Namna ya ujazaji wa fomu, lakini kwa sababu ya interest aidha za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, aidha kwa makusudi ama kwa maelekezo, kwa sababu kwa asilimia kubwa ukiwabananisha vizuri inaonekana ni maelekezo kutoka juu, maelekezo ambayo aidha ni ya watendaji wenyewe ili kujifurahisha, waongezewe vyeo, na wengine waliahidiwa kwamba ukifanya vizuri hapa tunakuhamisha, utachagua eneo wewe la kwenda kufanya kazi, jambo ambalo ni rushwa, ni kinyume cha kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo watu hao waliondolewa kwenye kipindi hicho, na sisi kama chama tulifuata utaratibu wa kwenda kuandika barua ya kumuomba msimamizi msaidizi wa hilo eneo arejee upya uamuzi wake na atuteue. Kwa asilimia kadhaa wengine wamerudishwa, lakini walio wengi hawakurejeshwa. Pia wasimamizi wasaidizi waliendelea kushikilia msimamo wake. Sasa hatua iliyofuata baada ya hapo, kanuni inatueleza kwamba kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13 ilikuwa ni siku kwa sisi ambao hatukuridhika na yale maamuzi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, tulipaswa kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya wilaya. Na sisi Chadema tumetekeleza kanuni hiyo, ambapo mpaka jana tarehe 12 sisi kwenye mkoa wa Mbeya tumepeleka mapingamizi zaidi ya 219 kwenye ofisi mbalimbali za wilaya ili mwenyekiti wa kamati ya rufani aweze kuzishughulikia. Ninavyozungumza hivi sasa tarehe 13 hatujapata taarifa yoyote ya kimaandishi kwamba ni wilaya ipi ambayo imeshughulikia na imeshughulikia kwa namna gani, kwa sababu kanuni ziko wazi. Kwenye kijiji ambacho mwingine anaweza kateuliwa na mwingine asiteuliwe, makosa yaliyo mengi ambayo wameandika mle, mwingine hajaainisha hata makosa, anasema tu hana kigezo. Hana kigezo kipi? Ameshindwa hata kukiainisha ni kigezo cha namna gani. Je, kipo kwenye sifa za kikanuni? Hivyo vitu havipo. Mtu namuengua kwa sababu ya spelling. Spelling error ambayo ni ya kawaida kabisa. Nikikuonyesha mimi fomu ambazo wasimamizi wenyewe wametujibu sababu zao, amekwambia spelling error. Mwingine hana sababu yoyote ya kusema, anakwambia mimi nakupa barua, wewe kakate rufaa. Nikakate rufaa kwa kosa lipi? Kwa sababu ipi ya msingi ambayo nikapeleke utetezi wangu? Hawajaweza kuonyesha. Kwa hiyo haya mambo yapo, yamkini ni kwa sababu ya maelekezo. Sasa maeneo ambayo yameingia, niombe nikuainishie hapa. Ashukuriwe Mungu, maeneo ni nafikiri majimbo zaidi ya matatu manne yamekuwa yameingiliwa sana na yametumika vibaya na wagombea wetu wengi wameondolewa. Jimbo la kwanza ni jimbo la Mbeya Vijijini ambalo mimi ndo mwenyeji wa jimbo hilo. Limeondoa wagombea zaidi ya 200, wote wanatoka jimbo moja. Na kwenye hiyo 200 zaidi ya wagombea 150 wanatoka kwenye kata nne ambazo CCM wao wameziweka kama kata zao za mkakati kuhakikisha Chadema haishindi maeneo hayo. Na hizo kata ndo ambazo sisi Chadema tuna nguvu, kwa sababu kweli ni kwamba kuna maeneo tuna nguvu na maeneo mengine kidogo nguvu unaweza isiwe sawa sawa, lakini kwa asilimia kubwa kata ambazo zote zimeondolewa ni zile ambazo Chadema zina nguvu. Nikupitisha kidogo jimbo hili la Mbeya Vijijini, ukienda kata ya Ilembo ambayo mimi ndo kata yangu ya nyumbani, na hii ilikuja kwa sababu ya maelekezo maalum wagombea walioenguliwa kwenye ile kata kwa hatua ya kwanza walikuwa ni zaidi ya 60.
Mwaka sita waliengua wajumbe wagombea 21. Kijiji cha Mbagala wakaengua wagombea 19, ambapo tulifanya kwa hatua ya awali na majibu yakapatikana, wale watu wakarejeshwa. Sasa mpaka ninapozungumza tuna kijiji cha Mwala wagombea 13, msimamizi msaidizi bado ameshikilia shilingi yake. Kijiji cha Shigamba ndo napata taarifa sasa, msimamizi msaidizi wa kijiji cha Shigamba ameenda kubandika jana majina ya kuwaondoa wagombea wa Chadema nje ya kanuni, nje ya tarehe kabisa. Aliwateua kwa hatua ya kwanza tarehe 8, amekaa kimya. Jana ameenda kubandika kwamba mmeondolewa kwa sababu mliwekewa pingamizi. Hajawajulisha hata wagombea wetu kwa maandishi, hajajulisha hata chama kwa maandishi, hawajaitwa eneo lolote ili wajibu mapingamizi hayo. Jana majina yamebandikwa, wameondolewa wajumbe 13. Ukienda kijiji cha Iyunga wameondoa mwenyekiti wetu wa kijiji na mwenyekiti wetu wa kitongoji ambao wanaamini hichi kijiji kina nguvu. Na kosa pekee ambalo wameliainisha, wanasema hamkujiandikisha kwa sababu majina mlioandika wakati kwenye daftari la mkazi na majina mliotumia sasa ni majina mawili tofauti. Mfano nieleze jina la huyu mwenyekiti mmoja anaitwa Jailo Mwakrasa Mwampamba. Hili ndio jina lake, kwa sababu ukisoma fomu za uteuzi za mwaka huu zinakutaka uandike jina la tatu ambalo ni la ukoo wako. Zinaeleza specific kabisa kwamba hapa linalohitajika ni jina la ukoo, lakini kipindi cha uandikishaji kwenye daftari la mkazi kulikuwa hakuna complication yoyote, ungeamua kuandika wewe majina ambayo unayajua wewe. Mfano mimi hapa nimejitambulisha kwamba naitwa Hamad Satier Andambike Mbeyari, zaidi ya majina manne. Ukienda kwenye fomu ya uteuzi na kutaka uandike majina matatu. Sasa yule wakati wa uandikishaji aliandika Jailo Mwakrasa Mwambozi, ambalo jina la Mwambozi ni la babu yake. Kwenye kuja kuandika kwenye fomu ya uteuzi, kanuni na mtaka aandike jina la ukoo. Kwa hiyo alilazimika kuondoa jina la babu la Mwambozi na kaandika jina la Mwampamba ambalo ndio la ukoo wake. Ndio. Sio huyo, wamemuondoa mpaka mwenyekiti wetu wa kijiji na fomu ziko pale, wameshikilia shilingi. Sasa haya mambo yanakuja sio tu kwa bahati mbaya, yanakuja ni kwa sababu ya makusudi. Wanajua hivi vijiji hawana nguvu, na ukweli ni kwamba hata tukwenda kwenye uchaguzi uwezo wa kushinda CCM kwenye kile kijiji hawana huo uwezo. Kata nyingine ambayo imeingiliwa ni kata ya Santilia. Jumla ya wagombea 12 wameondolewa kwenye kati ya 25. Nusu kabisa wameondoa. Na jana baada ya pingamizi kata rufaa kwenye kamati ya rufani, taarifa iliyotolewa ni kwamba wajumbe wote wamerudishwa, lakini wenye viti kwa maana ya mwenyekiti wa kijiji na wenye viti wa vitongoji, takriban vitongoji vinne na mwenyekiti wa kijiji wameshikilia shilingi kwamba hawa mpaka fomu zao zije, wakati kosa linajieleza msimamizi msaidizi wa uchaguzi alichowaandikia kwamba hukukizi vigezo. Sasa ukiniambia hukukizi vigezo, hujaainisha kigezo, mimi si na wewe sio malaika kwamba tunaweza tukawa tunapiga ramli. Kilichopaswa kwa mwenyekiti wa kamati ya rufani kuwateua, kwa sababu mwenye makosa ameonekana ni msimamizi msaidizi wa nini, wa uchaguzi. Sasa K10 unampa room huyu aliyekosea, unaniambia nenda nyumbani kabebe fomu nije nizikague. Unataka kutengeneza kitu cha namna gani? Hizo fomu anazo yeye, ataenda badilisha sarufi kule, aandike anachojua yeye. Hujamwambia huyu mgombea na yeye aleta ya kwake. Umechukua ya upande mmoja. Hizi ni kasoro ambazo ninaziona. Kata nyingine ambayo imeingiliwa ni kata ya Iyunga Mapinduzi. Kata ya Iyunga Mapinduzi takriban wagombea 35 mpaka sasa. Watendaji, wasimamizi, wasaidizi wa uchaguzi wameshikilia shilingi, na hawa wote tumewakatia rufaa, na rufaa yako ipo kwa mwenyekiti wa kamati ya rufani ya wilaya Mbeya, bado hazijashughulikiwa. Hiyo ni Mbeya vijijini peke yake. Ukienda huko kata za Iwiji, Isende bado kuna matatizo. Kata ya Inyara hapa ambako anatokea mwenyekiti wa halmashauri bado ina shida. Bonde la Songwe kule Mbarizi bado ina shida. Utengule Usongwe hapo wamemuondoa mgombea wetu mmoja kwa kisingizio kwamba alihukumiwa, na kanuni imeeleza specific. Ukisoma hiyo kanuni ya 16, kanuni ya 16 nadhani ni kwenye kipengele Kwenye kipengele G kama sijakosea, inaeleza vizuri kabisa kwamba mtu ni mtu gani ambaye hastahili kugombea, si ambaye alitumikia kifungo chake kiliisha. Kinasema anayetumikia kifungo cha miezi 6 na zaidi. Maana anayetumikia sasa sio ambaye mtu alikwisha kutumikia kifungo na akawa huru, alafu unamnyima fursa ya kwenda kugombea. Mgombea wetu ameondolewa wa kijiji cha Ihombe, kitongoji cha Ihombe, kata Bonde la Songwe hapa Paris. Na msimamizi nasikia ameeleza wazi kwamba huyu hatuwezi tukamrudisha, kijiji chake kina nguvu. Sasa haiwezi kawa sawa sawa. Nafikiri haki itendeke. Lakini maeneo mengine ambayo yameingiliwa, majimbo mengine ni jimbo la Mbarali ambapo nimepata taarifa takribani wagombea 19 wote wamekatiwa rufaa kwenye kamati ya rufani ya wilaya na bado maombi hayo hayajashughulikiwa. Lakini kuna jimbo la Rungwe ambalo issue yetu imekuwa ni sensitive sana na sisi tunafuatilia kwa ukaribu zaidi. Zaidi ya wagombea 25 wote wamekata rufaa, ikiwemo kata moja ya Kiwira ambayo ndio kata yetu mama na kata yenye nguvu kwa upande wa Chadema, wameingua wagombea 23 kwa kisingizio cha ovyo ambacho nimeona hata Mchengerwa na yeye alipostuka amebadilisha jana. Amebadilisha jana. Wanakuambia utambulisho wa chama, tulishaleta utambulisho wakati wa kuchukua fomu. Tumeleta kwenye fomu kuna jina la chama. Leo mtu anakwambia utambulisho wenu ni kama una mashaka mashaka. Hata hatua nyingine za kuchukua hamna, ila mimi nateua hao wawili au wengine 23 na watupilia mbali. Tunamtaka msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Rungwe haraka iwezekanavyo, hao watu warejee kwenye maeneo yao. Warejee kwenye maeneo yao. Na tumepata taarifa kwamba tuna viongozi wetu pale na wanachama watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu ambazo mimi na wewe hatujui, na sisi tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu. Lakini polisi hao wameenda kata ya Kimo, wamemkamata mgombea wetu wa wenyekiti wa kijiji aliyekuwa amekata rufaa na rufaa yake inapaswa isikilizwe leo, na yeye aliambiwa leo ndo ahudhurie ili aisikilize hiyo rufaa. Ninavyozungumza hivi sasa ameshikiliwa na jeshi la polisi. Nini tafsiri yake? Huyu mtu hatapata fursa ya kwenda kujitetea kwenye kamati ile ya rufaa. Akiondolewa kesho tutafute kisingizio, wakati ni wao wenyewe wanamshikilia. Wao wenyewe wanamshikilia kwa makosa ambayo mimi na wewe hatujui. Sasa inakuwa sio sawa sawa. Wilaya ya Mbarali tuna changamoto, wajumbe na wenyewe nimepata taarifa ni wajumbe 19 Mbarali ambao nimesema wanashughulikia, ambao wanatokea kwenye kata za Igurusi pamoja na Itamboleo. Viongozi wetu wa chama jana wamezungumza na sisi tunasisitiza na tunazungumza rufaa za hao watu zisikilizwe, na kwa kuwa makosa yao ni hatujui ni yepi, kwa sababu fomu zilijazwa kwa pamoja, na kwa nini mimi nimejaza huyu na tumejaza kwa pamoja, wewe uchukuliwe mwingine abakizwe, na wamechukua wale ambao wana nguvu nguvu, ni kwa sababu ya yale yale maelekezo ambayo tumeyasema. Lupa pia tulikuwa watu wetu 32 waliondolewa kwa maana ya Chunya, lakini walio wengi tulifight kwa hatua ya awali. Rufaa pekee zilizobaki ambazo tumemwandikia mwenyekiti wa kamati ya wilaya ya rufaa ni rufaa 4 ambazo tunazisubiri mpaka sasa hazijapata majawabu. Vile vile Kyela nako kuna changamoto, kuna rufaa ambazo zimewasilishwa pale na zenyewe tunazisubiri majawabu leo ambayo yatakwenda kusema. Sasa ni sisi nini tunaweza tukasema kama Chadema mkoa wa Mbeya? Na tumeona sisi sote taarifa ya waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa amesema pia ameongeza siku za kukata rufaa kwa wale ambao hawatoridhika na uamuzi. Ni jambo jema na sisi kwa hilo tunampongeza, japo Chadema tulishakwisha kulifanya hilo. Kwa maana nakwambia rufaa zote hizi ninazozizungumza ni zile ambazo tayari tulishazifikisha na wanazo huko hata kabla ya Mchengerwa mwenyewe. Na Mchengerwa ameweza amezungumza mambo kabisa, kwa sababu aliona walio wengi wameenguliwa kwa sababu sio tu kwamba wamekosea sababu za kikanuni, ni sababu zile za interest za watendaji wenyewe, wasimamizi wenyewe, interest za madiwani wao, interest za Amesema yatupiliwe mbali na hawa watu warejeshwe mara moja, waendelee na mchakato wa uchaguzi. Lakini ameenda mbali, na mimi nasisitiza kwamba kuna wengine ambao kabisa yamkini hawakukata hata rufaa, yamkini isiwe Mbeya, hata maeneo mengine.
Mchengerwa amesema kafuatilieni maeneo yote ambayo wale watu hawakuteuliwa na mara moja warejeshwe bila kujalisha wamekata rufaa ama hawajakata rufaa. Sisi Chadema tunasisitiza watu wote ambao walienguliwa na wametolewa wakate rufaa, lakini tunawataka wasimamizi wa uchaguzi wa wilaya na hizi kamati za rufani za wilaya ziende zishuke chini kubaini ni maeneo yepi na ni wagombea gani ambao hawakuteuliwa na wapitie upya ili na wao wapate fursa hiyo hata pasipo kukata rufaa, kwa sababu ni maelekezo ya Mchengerwa ambaye ndio waziri wa TAMISEMI na mkwe wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo tunasisitiza. Lakini msimamo wa Chadema narudia kuzungumza na nilishauzungumza mara pengine. Sisi tunahitaji uchaguzi wenye uhuru na haki. Tupo tayari kufuata, tutakuwa watu wa kwanza kufuata yale yote endapo uchaguzi utakuwa wa uhuru na haki. Lakini kama wataendelea kutuletea rongolongo ambazo wanaleta kwa manufaa yao, sisi hatuko tayari. Hatuko tayari, tutatumia nguvu ya umma, kila mtu kwenye eneo lake na akapaze sauti. Na sio Chadema tu, tunajenga taifa moja. Ni waombe wa Tanzania bila kujalisha vyama vyetu, hata msiokuwa na vyama, tuendeni tukasaidie ili demokrasia ya nchi hii ambayo Samia anaisema muda wote kwamba fuara zake zinafanya kazi, tuione hapa. Lakini sio hii. Watu wetu wameondolewa kweli. Hakuna kinachoendelea, sababu hazieleweki. Typing hela mara nini mara nini, wanatafuta visingizio zingine wengine, na bahati mbaya zaidi rufaa zingine, mapingamizi ambayo tulikutana nayo na ninyi mmeona hadi kwenye mitandao ya kijamii na hata huko nyumbani, ni mapingamizi yaliyowekwa na watendaji wenyewe, sio na wagombea, na watendaji wenyewe. Mfano Iyunga aliyeteua au wenye viti wawili ni msimamizi huyo huyo, aliyekuja kutengua ni msimamizi huyo huyo. Sababu ya kuwekewa, anasema mmewekewa mapingamizi. Sisi ni wenyeji wa maeneo yale, tukawauliza wenzetu, mmetuwekea mapingamizi wakati hata ninyi fomu zenu zina makosa na zina mapungufu kadhaa, ila tumesema kura zikaamue. Wanasema sisi tumeweka wapi mapingamizi? Na ili ujue hawajaweka mapingamizi, mtu wetu hajashirikishwa wakati wa kwenda kujibu mapingamizi, hajaitwa. Sasa tuseme ni nani ameweka? Kwa hiyo wanafanya kwa upande mwingine wa shilingi, wenyewe wakiwa wasimamizi. Jambo hili ambalo sisi Mbeya tusingelitamani liendelee. Na tunaomba, tunatoa rai, uzuri siku zimeongezeka, leo na kesho angalau sisi tunachotamani ni wale wote waliogombea, wale wote waliogombea warejeshwe na wapiga kura wakaamue kiongozi wanayemtaka. Huo ndio msimamo wa Chadema. Wale wote waliogombea wakarejeshwe ili wapiga kura wakaamue hatima ya mtu wanayemtaka kwenye kijiji chao, hatima ya kiongozi wanayemtaka kwenye mtaa wao, hatima ya mjumbe wanayemtaka kwenye kijiji chao na hatima ya kiongozi wanayemtaka kwenye kitongoji chao. Wawaachie wapiga kura. Issue za longolongo hizi, mara umesahau tarehe ya kuzaliwa, mara umesahau sijui nini, mara hukuandika. Mwingine wamesema kosa la kisarufi, baada ya kuandika ujumbe wa halmashauri ya kijiji anagombea, ameandika mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Wameenguliwa wajumbe wote, amekosea sarufi. Kaangalia hata mapingamizi walivyoandika wenyewe watendaji, mpaka huruma wao wenyewe tu kuandika ni shida. Sasa haya mambo hatutaki kuanza kupigizana kelele, na mimi nimepata taarifa jana, mmoja wa wasimamizi ni msimamizi wa jimbo la Mbeya Vijijini, anasema mna katibu wenu wa mkoa ambaye ni mkali na yeye anasema hanipendi. Nafikiri mimi hataendelea kunipenda kwa sababu nasimamia haki. Ataendelea kunipenda endapo akisimamia haki za Watanzania na sio maelekezo. Mimi niko tayari tukafanya mahusiano yaliyo mema, lakini haki za Watanzania zikiwa zinalindwa. Mwisho nitoe rai kwa viongozi wetu ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi, wakiwemo wanachama wa Kiwira na mwanachama wa Kimo, haraka iwezekanavyo waachiwe bila masharti yoyote ili waendelee na harakati za kiuchaguzi. Baada ya kuzungumza hayo, niwashukuru na niwatakie kila laheri. Labda kama